TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo.
Sawa bwana, njoo tutembelee kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii @SwahiliGospel kwenye Facebook, Instagram pamoja na mtandao wa X maarufu kama Twitter, kote tupo. Lakini pia nikukumbushe kama haujasubscribe kupitia hiyo alama nyekundu ya kengele hapo chini, basi ni wakati wako kuweza kufanya hivyo ili kila taarifa ambayo inapandishwa na kila update ambayo inapanda kupitia Swahili Gospel iweze kukufikia kiurahisi kabisa. Jina langu naitwa Sharpshooter, karibu sana kwenye exclusive interview. Ni kawaida yetu, ni hatua zetu kuweza kuletea watu ambao wanafanya vizuri ama wanaitumikia kazi ya Mungu kwenye nyanja tofauti tofauti. Leo tuko na moja kati ya vijana ambao wanawakilisha Band of Christ au Sobana. Ni jina ambalo inawezekana likawa ni geni kwako, lakini kazi zao ni kazi ambazo zinamwakilisha Mungu kwa namna tofauti kabisa, especially katika upande wa muziki wa Injili, naweza nikasema hivyo. Hao ni jamaa ambao wako takriban watu sita. Leo tuko na mwakilishi mmoja na tutazidi kuwafahamu wengine watano ambao wamebakia. Tutafuta time ya kuwa nao. Mambo vipi mzee?
Ase fresh kaka.
Yesu asifiwe.
Amina sana.
Uko sawa?
Niko fiti.
Sawa sawa. Nikisema Band of Christ nitakuwa niko sawa, kuna neno nitakuwa nimeliacha?
Uko sawa kabisa.
Okay.
Yeah, Band of Christ.
Sasa kwa haraka haraka mtu anajiuliza Band of Christ ina maana gani au ni nini? Ni kitu gani?
Yaani kwa tafsiri tu ya haraka, Band of Christ ni bendi ya Kristo. Yeah, kwa hiyo ni bendi ambayo inamwakilisha Kristo kupitia mziki. So we are inspiring the generation, we are inspiring kizazi kupitia mziki wa Injili na tunamwakilisha Kristo.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kuna namna ambavyo tulipata kupiga story mimi na wewe kabla hata tujaja kufanya interview. Kaniambia bwana, sisi tuna utofauti mkubwa sana. Nataka uniambie mtu anapofikiria Agape Gospel Band, Band of Christ, kuna utofauti au the same? Maybe nikitaka kuchukua huduma ya Agape au nikitaka kulinganisha kati ya Agape na Band of Christ, kipi kitakachonishawishi nichukue huduma ya Band of Christ niachane na huduma ya Agape, au nichukue huduma ya Agape niachane na huduma ya Band of Christ?
Yeah, kwa context ya huduma ni wote tunafanya huduma ya Kristo kabisa na tunafanya kazi ya Mungu kama ambavyo ziko bendi zozote Agape and vikundi vingine vyovyote, lakini sisi utofauti wetu ni kwamba bendi yetu iko oriented zaidi kwenye music instruments, like nyimbo nyingi ambazo tunazipiga sisi kama sisi zimefocus zaidi kufanya presentation ya music yeah, kwa hapa yani kuna nyimbo ambazo zingine tunaimba, lakini presentation au kudeliver kile kitu ambacho Mungu ametupa tunaifanya through music.
Hamuimbi. Okay. Kwa hiyo base kwenye instrumental zaidi.
Yeah, instruments. Kwa hiyo kila mtu ambaye yuko kwenye bendi ambaye amepewa task hiyo anatumia chombo chake ku present ule ujumbe ambao Mungu amempa au kupresent yale mafunuo ambayo Mungu amempa.
Okay.
Yeah.
Sawa, wewe unatumia chombo gani ama chombo gani ambacho unahusika nacho?
Mimi ni bass guitarist.
Okay.
Mimi napiga gitara bass.
Kumbe tuko na professional kabisa hapa, professional bass guitarist.
Yeah, I'm a professional bass guitarist.
Okay.
Yeah.
Ilikuwaje mpaka mkasema kwamba sisi tutakuwa sisi tutabase kwenye instruments tu, wakati muziki injili wengi wanaoingia wanaingia kwa kushawishika na kuimba? Nyinyi imekuwaje mpaka mje mseme kwamba sisi tunakuja na format ya kubase kwenye instrument peke yake?
Actually ni tunaamini kwamba mtu ana uwezo wa kuoperate kwenye maximum potential yake akifanya kitu ambacho amepewa zawadi na Mungu au kitu ambacho ana uwezo wa kukifanya zaidi ya vitu vingine. Kwa hiyo tunafikiri sisi hapa tuna uwezo wa kufanya hii huduma in a maximum potential tukiwa tunatumia instruments zetu ku provide message, ku provide impartation kwa watu kulikoni tutakavyoimba. Tunaamini kwamba sisi kwenye kuimba hatuwezi kufanya vizuri. Kwa mfano labda sisi hatuwezi kuimba sebene kama Agape au tukafanya kitu fulani kama labda au tukaimba labda kama Paul Clement, lakini sisi tunaweza tukapiga vyombo kwa namna ambayo Mungu atatusaidia au tukatengeneza kwa namna fulani na itakuwa na impact au itafikia jamii kwa namna ya tofauti zaidi.
Hii inawezaje kuwafanya mkashirikiana na baadhi ya watu wa huduma wengine wa muziki wa gospel?
Yeah, hiyo inatusaidia kwa sababu yani unataka nikujibu nini?
Mfano kama waimbaji,
Sija
namaanisha kwamba nilitamani maybe nione, yani inawezekana nyinyi iko hivi, inawezekana nyinyi kufanya Kufanya huduma ya kushirikiana maybe kati yenu Band of Christ na Agape Gospel Band au Band of Christ na Good Luck Gospel, hilo linawezekana?
Yeah, inawezekana. Inawezekana kabisa kwamba tunaenda sasa kufanya kazi kama watu ambao tumeenda kumsupport. We are going to support.
Hamwezi kuingia studio mkafanya kitu cha pamoja.
Tunaweza. Sasa kama ni studio, ina maana hilo ni swala la featuring, kwamba labda anafanya labda Good Luck Gospel feat, kwa mfano Good Luck Gospel feat Band of Christ.
Kwa nyinyi hapo mnakuwa mnahusika kwenye vile vyombo tu, ni muziki wenyewe, lakini kuimba muimbi.
Yeah, yani yeah, tunakuwa hatuimbi. Au kama nyimbo inahitaji kitu fulani ambacho labda kinatakiwa kuimba, ina maana sasa tutaangalia namna nyingine ya kufanya. Lakini hiyo ni kama mtu anataka sisi tuingie naye studio kufanya kazi. Lakini pia mtu anaweza akatutafuta akasema mimi nataka muwe official band kwenye hii labda project yangu ya live recording. Hicho ni kitu kingine. Ina maana yeah, hizo tumeshafanya kadhaa.
Hizo mmeshazifanya sana.
Tumeshafanya na Henrik Mruma, lakini kuna kazi zingine tumeshai kuzifanya, zingine sio live recording, tumesha kuenda kwenye makanisa kadhaa. Yeah, hapo sasa tunaenda kama official band, hatuendi kama artist. Kwa sababu unajua kuna Band of Christ as an artist, lakini kuna Band of Christ as a band, yani bendi ambayo inakuwa featured kusupport watu au artist wengine. Lakini kwa Band of Christ kama artist. Kwa kama Band of Christ kama artist ikiitwa kwenye project kwamba mimi naitwa Hendrick Mruma, nina kazi ninataka nifanye nyimbo na nyie kama artist. Ina maana tunaenda sisi Band of Christ featuring huyo mwimbaji. Lakini anaweza akatuita kama sisi official band. Ina maana sasa tunaongea conditions, sisi kama musicians na kama band tunafanyaje? Tunaenda tunafanya kazi. Kwa hiyo kazi inakuwa ni ya kwake, lakini sisi inakuwa ni official band ambao tumefanya. Na nafikiri most of the time, especially kwa Hendrick Mruma, ndo tumefanya hivyo. Sisi tumekuwa official band kuanzia project yake ya kwanza ya Ukae Nami, project ya pili ya hii ya Umenipendelea, na the recent project ambayo tumefanya. Yeah.
Nani ambaye anawashikilia? Nani ambaye yuko nyuma yenu? Au mko chini ya kanisa gani?
We are hatuko chini ya kanisa lolote wala hatuko chini ya mtu yote.
Kwa nini
Hatuko chini ya kanisa lolote kwa sababu ya nature ya maono yetu. Kuna siku Band of Christ itaweza kusimama yenyewe kama taasisi. Umeshaelewa? Kwa hiyo tunaona
kanisa lisingeweza kuwapa hiyo ujenzi wa kuwafanya msimame kama taasisi?
yani inategemea sasa, lakini tayari kukishakuwa na kanisa ina maana tayari kuna protocols na utaratibu of which tunabidi sasa tuanze. Na unajua huwezi kuwa kwenye kanisa afu uko kinyume na maono ya kanisa. Umeshanielewa? Yaani kanisa lina maono yake na mwelekeo wake. Kwa mfano kanisa linasema mwezi huu ni wa maombi, mnatakiwa muwepo kanisani. Lakini polisi yenu pia Band of Christ inaambia kwamba mwezi huo mnatakiwa mfanye labda tour. Kwa hiyo hapo tayari kutakuwa kuna mvutano. Umeona? Lakini mkiwa separate tu hivi inaweza mkachukua muda kufika, kwa sababu watu wanategemea labda mngekuwa chini ya kanisa au mtu fulani mngekuwa na support, mngekuwa na nini. Lakini sisi tunaamini katika organic growth, kwamba hivi hivi tunavyokuwa taratibu itakuwa itatufanya sisi tuweze kufanya kile kitu ambacho tunatakiwa tukifanye kwa potential ambayo inatakiwa. Yeah.
Sasa plans zenu nini sana? Yaani wapi ambapo mnapafikiria sana kuelekea Band of Christ, timu ya watu takriban 6 7?
Yeah, plan zetu, kitu cha kwanza tuna plan kufika katika level ya nchi, kufika katika level ya bara letu na kufika katika level ya ulimwengu ambao tuko nao sasa hivi. Na kitu ambacho tuko nacho tunataka tuweze ku present gospel music, a Tanzanian gospel music in a different way. Umeshanielewa? Kwa sababu yeah, in a different way in terms of type of composition ambayo tunazifanya, in terms of types of songs ambayo tunazifanya, lakini in terms ya pia ya huduma ambayo tunaifanya, kwa sababu sisi hatutegemei tu kuwa tu tunapiga mziki kila siku.
How?
Tunategemea kufundisha watu wengine ambao wanatuangalia, watu ambao wanatamani na wenyewe kuwa wanamuziki. Tunatamani kuwa impact kwa kuwafundisha kwa mfano, kwa kuwafundisha kwa workshops, kwa kuwafundisha kwa vitu vingi kama hivyo. Yeah, kwa hiyo ndo hicho kitu ndio kitu yao ndo maono yetu makubwa sana. Kwa hiyo lengo letu sisi ni ku-impact the generation. Yeah. Yeah.
Sawa bwana, au ni a band of Christ naweza nikasema hivyo, si ndio? Liko sawa eh? Sawa sawa.
Wewe majina yako matatu uliniambia unaitwa
Mimi naitwa Emmanuel Peter, lakini
Kuna nani huko nyuma yetu?
yani
Yes,
band members wengine ya yuko James Godfrey au anaitwa kwenye Instagram au kwenye social medias anajulikana sana kama JG. Kuna Erasto Josiah huko kwenye mitandao anajulikana kama Erasto Nation, lakini kuna Kefa Ndeme ya, lakini kuna Andrew Michael ni guitarist, kuna mwingine anaitwa Kilimba ya, nafikiri afu kuna mdogo wetu mmoja anaitwa Ebeneza naye yuko pale kwenye Band of Christ yeah.
Nieleze wewe unajifunza nini au ina sound nini kichwani kwako ukiwa ni moja kati ya vijana ambao pengine siku moja unawaza ufike alipofika, kwa sababu ukizungumzia mtu kama Goodluck Gozbert ni kioo na ni mfano katika nyanja tofauti tofauti. Kuna watu wanajifunza vitu vingi sana kwenye angles mbalimbali. Kwako, kwa haya ambayo ametokea juzi juzi hapa baada ya kuchoma gari yake moto na kuhusisha pia vile vile kutokana na gari ambayo alipewa na Nabii Mkuu Jodav, kuhusisha kuwepo kwa jina la Jodav, maybe kuonekana kama vile alikuwa anaandamwa na mikosi kutokana na gari hilo lililokuwa akilitumia. Wewe kama kijana ambaye pia unasafiri na unatafuta maisha kwenye njia hiyo ambayo amepita Goodluck Gozbert, nasemea njia ya kumwakilisha, ya kumtumikia Mungu pia. Kwako una sei gani? Kwako una maono gani? Una maoni yapi?
Yani kwa engo ipi? Yani engo ya kuzungumzia issue yake au engo ya kwangu binafsi?
Yes, kwako binafsi ukimtazama Goodluck Gozbert kwa sasa hivi anayoyapitia, kwa kile ambacho anakimaanisha yeye kwamba ameshuka kimuziki, kuna changamoto anakutana nazo, kuna mikosi anakutana nayo kutokana na gari iliyopewa na Nabii Mkuu. Wewe kama kijana,
Actually mimi sina details nyingi sana ya hicho kitu, sijafuatilia kwa karibu kuelewa nini na nini kimetokea hadi imetokea hivyo. Kwa hiyo sina vitu vingi sana vya kuongea, lakini kitu ambacho ninaweza kujifunza kwenye vuguvugu ya mambo yanayotokea ni kwamba ninarudi kwenye engo ambayo ya sisi audience. Unajua kitu kinapotokea, mtu ambavyo hadi anaamua kufanya kitu fulani, ina maana kuna sababu ambazo zimempelekea kufanya hicho kitu. Kwa hiyo I cannot judge yeye amefanya hivyo kwa sababu gani, au siwezi nikawa kwenye nikapick any side au nini kitu kama hicho, lakini ningekuwa na details nyingi nijue Goodluck Gozbert amesemaje au Nabii Mkuu naye amesemaje, ningekuwa na vitu vingi vya kuongea. Ni sasa nakosa kitu cha kuongea kwa sababu sina details yoyote ambayo inasema.
inakuaminisha imani yako mtu anaweza akakutengenezea ugumu wa maisha kupitia kitu anachokukabidhi
Hapana, kwa sababu unajua Yesu Biblia inasema kwamba mtu akishaokoka anakuwa kiumbe kipya.
kama zawadi?
Umeshanielewa? Anavyokuwa kiumbe kipya, I believe hakuna mkosi, hakuna laana, hakuna kitu chochote ambacho mwanadamu anaweza akakienforce kwa huyo mtu. Kwa hiyo I don't believe kwamba kuna mtu anaweza akakushikilia, hapana. Mimi naamini labda ni majira ya Mungu, wakati. Unajua Mungu ana seasons, anaweza akaamua sasa hivi ni zamu ya Band of Christ, sasa hivi ni zamu ya watu fulani, sasa hivi ni zamu ya watu fulani. Yeah, lakini sidhani kama kwa sisi ambao tumeokolewa na damu ya Yesu, sidhani kama kuna mtu yote ambaye ana nguvu ya kushikilia chochote ambacho Mungu ametupa. Yeah.
Sawa bwana, hii ni safari ambao wanaiunda timu ya Band of Christ. Leo tumeweza kukutana na mmoja kati yao ambaye ametuambia mengi sana kuhusiana na ndoto yao na safari yao, lakini pia namna ambavyo walivyo plan cha kufanya mpaka kuja kuundwa kwa Band of Christ. Hii ni Swahili Gospel kwenye Facebook, Instagram pamoja na mtandao wa X maarufu kama Twitter, tunatumia Swahili Gospel, iko hivyo. Lakini pia kama hauja subscribe, nikukumbushe kwamba ni wakati sahihi wa kuweza kusubscribe ili kila ambacho kinapandishwa kupitia Swahili Gospel kiweze kukufikia kwa wakati sahihi. Mimi naitwa Sharpshooter, hii ni Swahili Gospel kwa mara nyingine tena nakwambia chill up.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo